Jama, kuna tukio limetokea.
Naam,
Tukio hili limetokea huko Kyerwa, ambapo unaweza ukaliweka kati ya matukio ya kushangaza kabisa kwa mwaka huu
Ndiyo.
ndio.
2024. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kueleza kile kilichotokea katika familia ya Venant Zablon mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa Kahinga, kata ya Bugomora, wilayani Kyerwa, mkoa wa Kagera, baada ya kaburi la mjukuu wake kufukuliwa na watu wasiojulikana. Mbali na kufukuliwa kwa kaburi hilo, watu hao walichukua jeneza lililokuwa na mwili wa mtoto huyo ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Faston Innocent mwenye umri wa mwaka mmoja na kulitelekeza mlangoni mwa nyumba ya Zablon ambaye ni babu yake. Tukio hilo lilitokea Jumanne Septemba 17 mwaka huu 2024, limeibua taharuki kijijini hapo. Akizungumza na vyombo vya habari, Zablon amesema ilikuwa ni saa 12 asubuhi akiwa ndani ya nyumba yake alisikia kelele za majirani waliokuwa wakipita kwake, lakini hawakubaini chanzo ni nini. Amesema walipotoka nje waliona jeneza hilo lililokuwa na mwili wa marehemu mjukuu wake waliyemzika siku chache zilizopita likiwa limefunuliwa wameweka mlangoni pake, huku mashuka na msalaba vikiwa eneo hilo hilo. Anasema Bwana Zablon huyu ambaye yeye ndiye aliyekutwa na tukio hili moja kwa moja asubuhi mapema kabisa, anasikia kelele anavyoamka, jamani, kwani huko nje kuna nini?
Muhanga.
Nini
Ndio.
Ile anatoka
kimetokea?
Eh,
Yeah.
anakutana na jeneza.
mlangoni kwake.
Wewe
Lakini kwa nini iwe ni kwake?
Mm.
ni swali ambalo hata yeye Zablon, Venant Zablon babu yetu anajiuliza.
Ndio. Anajiuliza,
Na ile jeneza limekutwa na mwili kabisa,
Upo mwili ndani, mwili wa mtoto wa umri wa mwaka mmoja ambaye ni mjukuu wake aliyezikwa siku chache zilizopita.
ambaye ni mjukuu wake.
Nani kafanya tukio hili la taharuki? Analeta taharuki huyu Kyerwa huko.
au wana mashaka na kifo cha mjukuu?
Maswali yenye kujijibu ni mengi, unaona kama hivi
Ni mengi, ni mengi.
Tunajaribu kuwaza, ndio
Binafsi anafika huko
Eh, yani,
pengine watu wana mashaka na kifo cha huyo mjukuu na watu wanapataje ujasiri wa kufukua mwili na kubeba jeneza?
yani wanaanzaje? Eh.
Watu wana roho ngumu wewe.
Lakini pia inasadikika kwamba kama mtu kweli unahisi labda amehusika na hivyo vitendo vya ulozi vya kumuondoa mtu kwa mazingira ambayo kila mtu anatatanisha, kwamba inasadikika kwamba ukifukua sanduku unaweza kukuta usimkute mtu. Hasa wao wamemkuta mjukuu mle ndani. Kuna sababu gani ya walifanya hiyo jambo?
Lakini mkuu wa wilaya ya Kyerwa
Eh, ndio,
Ndio
Bi Zaituni Msofe yeye amesema wanaendelea na uchunguzi wa tukio la kufukuliwa kwa kaburi la mtoto wa mwaka mmoja kisha jeneza lake kuwekwa mlangoni kwenye nyumba ya babu yake.
ndio,
Wao kama serikali wanaendelea na uchunguzi ili kuwabaini wale wote waliohusika.
ni
Umemzika mjukuu wako vizuri kabisa
ndio, unaendelea na maombolezo, afu mtu anakuja kuanzisha msiba upya.
kabisa, kuja kukutana na hili. Watu mbona wanachokochoko sasa
Mm.
ni vitendo ambavyo na ni matukio ambayo yanasikitisha, sio matukio ambayo yana taswira njema kwenye taifa letu la Tanzania.
hivi, mbona matukio ni mengi kabisa kabisa. Ama hakika.